Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu Yesu
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Mahubiri TV, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi na kinachoitwa Na Tuombe. Kwenye kipindi kilichopita nilielezea kwamba tunaanza mada ambayo ni muhimu sana, na mada hii huenda ikachukua muda mrefu kulingana na uzito wake jinsi ulivyo. Ni mada ambayo ukielewa vizuri itakusaidia kupata mambo mengi sana ambayo umekuwa ukiyatafuta katika maisha yako ya kiroho. Nikukumbushe tu ya kwamba chochote unachokiona katika ulimwengu wa kimwili kilishafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Biblia inaweka wazi mambo haya. Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Ina maana ya kwamba Mungu alikuwa na wazo la Yeremia katika soft copy, katika nakala ambayo sio ya kushikika. Na baadaye anapokuja kuzaliwa Yeremia, Mungu anaruhusu kitoke kitu ambacho alikidesign, alikitengeneza kiko sawasawa kabisa. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Na hili pia likusaidia kutambua yafuatayo. Majibu ya matatizo yako yote yamewekwa ndani yako. Mungu hajakuumba wewe akiwa hajui nini kingekupata. Kwa hiyo hakuna surprise kwake. Kila kitu kipo. Yaani chochote ambacho kinakupata alijua kwamba kingekupata na alikutengenezea na mlango wa kutokea kabisa. Shida ni sisi kutambua namna ya kuaccess, namna ya kupata milango ya kuingia ndani hapo ambapo majibu yetu yamewekwa, ili tuweze kuyatoa na kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku. Hili ndilo ambalo kila mmoja atakapolijua, utajua umuhimu wa kumtumaini Mungu zaidi kuliko akili zako mwenyewe. Tuombe kabla ya kuanza kipindi cha leo. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu, ninakushukuru kwa upendo na neema yako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umekubali ya kwamba tuwe hai, umetuleta duniani, una makusudi na maisha kila mmoja wetu. Siku ya leo tunapoangalia somo hili, ninakusihi kila mmoja ambaye anafuatilia na kusikiliza, basi ukampatie uelewa wa mbinguni ili makusudi yako yakatimie, ili lengo ambalo umekusudia mtoto wako apate kulisikia, akalisikie na kulifanyia kazi. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tuliangalia sarafu ya ufalme wa Mungu jinsi ilivyo, na tukaona kwamba ni imani. Ni imani. Leo nina kichwa kinachosema jinsi imani inavyofanya kazi. Huu ni mfumo wa uchumi wa Mungu. Kuwa na sarafu na kujua kuitumia ni vitu viwili tofauti. Natoa mfano kwa hapa Tanzania. Unapoenda kubadilisha dola, wanaangalia mwaka, ni ya mwaka gani. Kwa kwetu kuna dola ambazo hazibadilishwi, lakini dola hii ukienda labda Marekani unaweza ukaitumia bila shida yoyote. Lakini pia ukienda kubadilisha dola utakuta kwamba kuanzia dola 50 mpaka dola 100 ina rate yake tofauti. Dola 10 labda mpaka dola 20 ina rate yake tofauti. Kwa ina maana ya kwamba unapoelewa ukiwa na dola zako 10 10 au dola 20 20, ukaassume tu kwamba rate ya dola Tanzania ni kiasi kadhaa, na ukapiga mahesabu kwa kuzidisha mara ile dola ulizonazo, utajikuta kwamba una pesa nyingi ya Kitanzania kuliko uhalisia. Lakini ukijua kwamba kuna masharti ya kwamba dola ya mwaka fulani ndiyo ambayo inabadilishwa, lakini pia kuna kiwango cha dola ya kwamba ni 10 mpaka dola 20 ina rate tofauti kabisa, na 50 na dola 100 ina rate tofauti kabisa, utakuwa umepata mahesabu sahihi. Sasa kwa upande wa imani katika ufalme wa Mungu, unapotazama tangu tulipoanza, utagundua kwamba imani zina viwango. Imani zina viwango, haziko sawa, na sio kila eneo ni la kutumia imani.
Kama vile sio kila eneo ni la kutumia pesa. Na nyamaza hapo ili uweze kuingia kwenye akili yako. Huwezi kutumia pesa kumzika ndugu aliyefariki kwako nyumbani. Watu ndio wanafanya hivi. Kwa hiyo japo una pesa, lakini unahitaji watu. Vivyo hivyo kuna watu ambao wameshindwa kujua imani inafanyaje kazi na katika mazingira gani ambayo inafanya kazi. Huwezi kufanyia kazi sehemu ambayo ilitakiwa utumie mikono, unataka imani ndio ifanye kazi. Na pia kuna sehemu imani inatakiwa ifanye kazi, wewe unahitaji kutumia mikono. Ukielewa jinsi inavyo operate, jinsi inavyofanya kazi katika ulimwengu wa kimungu na ulimwengu halisi, kuna vitu vingi sana kwenye maisha yako utaviona ni rahisi na msongo mwingi sana utaondoka. Kwa nimekwambia leo tunaangalia jinsi imani inavyofanya kazi na tutaiona kwa kina kabisa. Lakini kabla ya yote hayo, kuna vitu nahitaji nikukumbushe leo, vichache sana. Kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 fungu la kwanza ndipo tunapata maana au definition ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoona. Ukidadavua hili fungu kidogo kidogo, kuna vitu natakiwa uviweke pembeni hapa, uviweke pembeni ili uanze kulielewa hili fungu. Kwa mfano hapo kuna maneno yafuatayo. Kuna neno imani. Kwa hiyo ingekuwa unataka kudadavua vizuri, unatakiwa uandike neno imani uliweke pembeni. Alafu kuna neno lingine ambalo liko hapo, hakika ya mambo. Hakika ya mambo uweke pembeni. Tunayotumainia, hapo kuna neno tumaini utaliweka pembeni. Alafu kuna neno kusadiki kabisa. Kwa hiyo kutumaini na kusadiki kabisa ni vitu viwili viko tofauti, japo vinaenda sambamba. Sasa kwa mujibu wa Ibrania 11 fungu la kwanza, imani ni kuwa na hakika, sio kuwa na uhakika wa asilimia ndogo, sio hisia, ni kuwa na uhakika kabisa. Chochote unachokitumainia unatakiwa uwe na uhakika ya kwamba ni cha kwako, sio utakipata, ni kwamba ni cha kwako kwa wakati huo. Anasema ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Kitu hujakiona, lakini ndani una ushawishi wa ndani kabisa kwamba hicho kitu kipo na unakiona. Unaona? Ndipo tukaangalia, kama unakumbuka vizuri, tukaangalia neno la Kiyunani ambalo ni muhimu sana kwako leo kuweza kulitazama. Ndio tuliishia katika somo lililopita. Tukasema kwamba neno la Kiyunani hypostasis lina maana ya kiini, ni hakikisho au ni hati miliki. Katika muktadha wa sheria za kale, hypostasis ilikuwa ni hati miliki, hati halali inayothibitisha umiliki wa mali. Usikimbie hapa. Uhakikisho wa mali, uhakikisho kabisa. Ili tuweze kujua kwamba kiwanja ni cha kwako, kuna hati miliki. Ili tujue ya kwamba nyumba ni ya kwako, kuna hati miliki. Ili tujue ya kwamba gari ni la kwako, kuna kadi ya gari. Ndio maana kwenye Amplified Bible anapotafsiri neno imani kwenye Waebrania sura ya 11 ametumia neno hati miliki, uhakikisho kabisa. Title deed ndio imetumika pale. Kwa hiyo kuwa na imani ni kuwa na kadi ya gari kabla hujaona gari. Kwamba umeletewa kadi ya gari, umekabidhiwa, bwana, gari ni ya kwako na kadi ni hii. Unaangalia details za gari pale, unakuta ni aina fulani ya gari, ni Land Rover Defender ya mwaka 2000 labda na 20, imetembea maili kadhaa na ina jina la kwako pale. Hiyo ndiyo hati miliki. Imani ni kuwa na hiyo hati miliki, ni kuwa na hiyo kadi. Kwa hiyo mwenye kadi ndiye mwenye gari. Kuna vitu hivi ninavyoongea na wewe vipo kwenye mikono ya watu, lakini sio vya kwao, viko njiani kuja kwako, maana wewe ndio mwenye hati miliki. Kuna cheo ambacho leo mtu amekikalia kwa muda tu kama anakulindia, sawa na mtu ambaye ameachiwa gari, bwana subiri, linda hii gari kidogo, mwenye nayo anakuja muda si mrefu, na anapokuja anamuuliza hati miliki iko wapi, anaonyesha ile hati miliki, anajua kwamba ndio mwenye gari, anamkabidhi gari. Kuna cheo sasa hivi mtu amekikalia, lakini anakitunza kwa muda Ili uweze kupeleka hati miliki ya kwako katika ulimwengu usioonekana, ili umiliki kile cheo. Ndipo utaanza kuelewa kauli ya Yesu, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana ya kwamba neno milango ya kuzimu imetumika neno gates. Ina maana ni malango, ni malango. Kila territory, kila eneo lina malango yake, na kinachokufanya umiliki chochote katika eneo lolote, iwe ni mchimbaji wa dhahabu, iwe umeenda kufanya biashara Kariakoo, iwe unafanya biashara kule Mbeya, unafanya biashara maeneo yoyote, lile eneo pale unapoenda kufanya biashara katika ulimwengu usioonekana, wapo wamiliki wa eneo hilo. Kinachofanya biashara yako iweze kufanikiwa ni kuonyesha hati miliki ya hicho kibanda. Siongelei hati miliki ya frame yako ambayo umepewa na yule mtu uliyeandikishana mkataba. Ule ni mkataba wa kimwili, lakini kuna mkataba wa kiroho. Ndio sababu siku zote unaponisikia nikifundisha, nimekuwa nikazia sana habari ya kuweka wakfu biashara, kuweka wakfu viwanja, kuweka wakfu nyumba na kuweka wakfu. Isiyo lazima upate mchungaji aje afanye hii huduma. Nimesema kama mchungaji yupo anaweza akaja akafanya hii huduma. Kama mchungaji hayupo, tafuta mwinjilisti anaweza akafanya hii huduma. Kama mwinjilisti hayupo, tafuta shemasi wa kanisa lako anaweza akafanya. Wote hao ukiwakosa, fanya mwenyewe, maana wewe ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Wewe tayari ni milki ya Mungu, unaweza ukafanya. Ukuhani wa kifalme ni royal priesthood, ikiwa ina maana kwamba sisi wote ni makuhani katika utawala wa Mungu. Sisi wote ni makuhani. Unaweza ukafanya huduma ya kikuhani inayotakiwa pale ambapo kuhani wa zamu hayupo. Ndiye huyu mchungaji wako, ndiye huyu mwinjilisti wako, ndiye huyu mzee wa kanisa, ndiye shemasi. Wote ni wazamu. Wakiwa hawapo unaweza kufanya, maana na wewe pia ni ukoo wa kikuhani, lakini pia wa kifalme. Hati miliki. Imani ni hati miliki ya ahadi za Mungu. Unaweza usizione bado, lakini inakuthibitishia ya kwamba ni zako. Imani siyo matarajio ya bure hata kidogo, bali ni uhakika wa kile ambacho Mungu amekwisha kutoa hata kabla hujakiona kwa macho ya kimwili. Kuwa na uhakikisho kabisa, uhakikisho kabisa. Kwenye kitabu ambacho kinaitwa Elimu Halisi, ukurasa wa 253, paragrafu ile ya kwanza, kwa Kiingereza kinaitwa Education, na nukuu, imani ni kumtumaini Mungu, kuamini kuwa anatupenda na anajua lililo bora kwa faida yetu. Kitendo cha kuwa na mashaka ya kwamba huenda kitu bora sio chako ni kumtilia mashaka Mungu na kumsingizia kitu ambacho sio chake. Maana Mungu hajawahi kukusudia mabaya kwetu. Kuna wakati wa Israeli walifikia hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu ya kisiasa, kiasi kwamba wakadhani Mungu hana mpango mwema na wao. Ndipo Mungu akamtumia Yeremia akamwambia, nenda akawaambie mawazo ninayowawazia mimi. Mungu akamtumia nabii akamwambia, nenda ukawaambie mawazo ninayowawazia mimi ni mema siku zote. Hata wewe unayenitazama, kuna wakati unaweza ukapitia ugumu, kuna wakati unaweza ukapitia changamoto, kuna wakati unaweza ukapitia majaribu na majaribio mpaka ukawa na mashaka, hivi Mungu ana makusudi na mimi kweli? Nataka nikupe habari njema, Mungu ana makusudi na wewe. Umewaza wakati mwingine kukatisha uhai wako kwa sababu kuna mambo unaona hayaendi kama ulivyokuwa umekusudia. Nami nahitaji nikuambie, unaweza kuukatisha uhai wako endapo uliuleta wewe. Lakini kama hujauleta wewe, acha aliyekuleta duniani apambane na akufikishe pale panapohitajika. Ana makusudi mema katika maisha yako. Imani ni ushahidi, ni uthibitisho, ni hati miliki, ni kadi ya umiliki. Ukiwa na hii definition itakusaidia sana. Sasa kuna maneno mengine ya Kiyunani ambayo nayapenda sana kuyafuatilia katika hili, na neno la pili ambalo natamani leo tuweze kuliangalia ambalo linakupa uzito wa hii definition vizuri, ni neno ambalo ni elenchos au elenchos. Linamaanisha ushahidi, uthibitisho au msukumo wa uhakika. Ni sana unaweza ukasikia sauti lakini humuoni mtu, alafu unauliza huyo ni nani? Unasema huyo ni fulani, huyo ni fulani. Kwa nini? Sauti yake ninaijua.
Imani yetu inajengwa katika wema wa Mungu na imani au kuelewa ya kwamba Mungu ni mwaminifu na mkweli na hasemi uongo. Ukijenga hii imani kwamba huyu Mungu ndivyo alivyo, ndio utasimama tena kwenye ahadi zake na kuzishikilia ukiamini ya kwamba ahadi zake ni za kweli kabisa. Nimewambieni kwenye somo lililopita, hii ndiyo ambayo ilinisukuma kuandika kile kitabu ambacho ndio kiko sasa hivi kinaitwa Ahadi za Mungu Kwangu. Kwa sababu wakati mwingine inakubidi usimame katika neno, wakati mwingine inakubidi usimame katika ahadi, ukitambua ni ahadi gani ambayo unadai. Wakati mwingine kitendo cha kusimama katika ile ahadi na kuitaja jina lake kinaongeza nguvu zaidi katika ushahidi na uthibitisho na kuiharakisha ile ahadi. Neno la Mungu. Imani inasema yafuatayo. Imani inasema nimepona hata kama bado nahisi dalili. Kwenye kitabu kile cha Jipatie Amani Moyoni ambacho nimekipromoti sana, utakutana na haya maneno juu ya yule mgonjwa ambaye aliponywa akiwa amepooza, amekaa karibu na birika, kila wakati anasema ya kwamba sina mtu wa kuniingiza kwenye maji. Ukiona mwandishi wa kitabu kile anataja maneno mazuri kabisa, anasema kwamba hupaswi kungoja mpaka usikie maumivu yameisha, bali unatakiwa uanze kukiri kwa kusema nimepona. Hiyo ndio imani. Unapoendelea kurudia maneno na kukiri imani, ndipo yanageuka kutoka kisichoonekana na kuwa kinachoonekana na kuwa halisi. Imani inasema nimepona hata kama bado nahisi dalili. Hiyo ni imani. Namba 2, imani inasema ninatoshelezwa hata kama akaunti yangu ya benki ni tupu. Hiyo ndio imani. Kinachosomeka kwenye akaunti yako physical na kinachosomeka kwenye akaunti yako ya rohoni ni vitu viwili tofauti. Akaunti yako ya benki inasoma hakuna chochote, lakini kwa imani ukiamini huyu Mungu mtoaji, una kila kitu. Kila kitu unacho. Imani inasema nina ushindi hata kama hali yangu inaonekana kuwa ngumu. Hiyo ndio imani. Umewahi kumuona wale watu ambao wanapigana katika ulingo, hasa masumbwi, wanaopigana pale? Unaona mtu amepigwa mpaka ameanguka chini, na anaulizwa na refarii, anaulizwa kwamba vipi, uko tayari? Anasema naweza nikasimama tena, na anasimama tena, na unashangaa anapigwa ngumi moja anaenda chini, na unamwona kama amechoka. Anaulizwa tena, bwana vipi, unaweza tena? Anasema naweza. Anasimama, na unashangaa yule ambaye alikuwa amechoka ndiye anakwenda kuchukua mkanda. Imani ni kusema nina ushindi na hata kama hali yangu inaonekana kuwa ngumu. Mimi sijui ya kwamba unanitazama unapitia changamoto gani. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na watu ambao wanapitia urahibu, addiction, kwa sababu addiction ni kati ya vitu ambavyo watu wanapata changamoto kuvivunja katika maisha yao. Inaweza kuwa ni pornography, inaweza ikawa ni masturbation, inaweza ikawa ni pombe, inaweza ikawa ni heroin, cocaine, bangi, sigara, uongo. Uongo pia ni addiction, kamari ni addiction, kuangalia michezo kupitiliza ni addiction pia hiyo, mpira kupitiliza ni addiction. Ziko addiction za aina nyingi, huenda ikawa mtu imemkamata mpaka anasema kwamba mimi hapa siwezi kutoka. Hapana, kwa imani usitamke neno siwezi kutoka, kwa sababu ukitamka neno siwezi kutoka, hilo neno linaumbika na huwezi kutoka. Lakini ukitamka kwamba mimi ninatoka, present continuous, ninatoka sasa, ninatoka au nimetoka, hilo neno linaumbika na kuwa halisi katika maisha yako. Leo utaanza kugundua kwamba ni mara nyingi umejiloga mwenyewe ukitafuta mchawi, kwa sababu hukujua siri ya imani na jinsi inavyofanya kazi. Kwenye kitabu kinachoitwa In Heavenly Places au katika mahali pa juu, ukurasa wa 104, kile paragrafu ile ya 3, anasema imani ya kuokoa ni tendo la Roho ambapo mtu mzima hujisalimisha kwa ulinzi na uongozi wa Yesu Kristo. Ukihitaji Mungu aweze kuingilia kati mambo yako na changamoto zako, jitoe mzima mzima, muachie yeye. Nikutana na mtu mmoja ambaye anasumbuliwa na ndoto mbaya, na wakati mwingine akiziota zinatokea. Anahangaika afanye nini? Kabla hujapata ujuzi ya kwamba uombe namna gani ili huenda hizo ndoto zisitokee tena. Mwingine akiota leo zinakuja kutokea baada ya muda fulani. Shetani yani ukishaota zile ndoto, maana zingine anakuotesha yeye ili akupe stress. Unajikuta ukiamka na anakuambia kabisa wewe hata kuomba namna ya kuzikataa hizi ndoto hujui. Kwa hiyo zitakuja kutokea tu. Anakutisha na wewe unaamini. Mmoja nikamwambia hivi, usihangaike na mengi wala ukijikuta ya kwamba umeota ndoto mbaya na unahisi kwamba inakwenda kutokea, na una hofu ya kwamba hujui namna ya kuireverse ile ndoto, usijipe stress. Mwambie Yesu, ninakukabidhi ndoto hii na mambo yake yote, wewe ukaifanyie kazi. Simple. Ni statement fupi lakini ina nguvu. Kwa nini ina nguvu? Kwa kuwa unaamini ya kwamba ukimkabidhi Yesu kila kitu kitaenda sawa, huna wasiwasi. Kwa nini? Unamjua kwamba anakupenda. Lakini ukianza kuwaza, atatendaje kazi? Maana hata sijaeleza vizuri, ningetakiwa nidadavue vizuri. Yesu hataki kudadavuliwa mambo, anasoma moyo. Mwamini. Imani ndio inatenda kazi kuliko misamiati ya midomo yetu. Mungu atusaidie sana. Imani ni zaidi ya hisia ya mwili. Kuna watu wanaongozwa na mihemko na hisia za mwili, na baadaye wanakuja kulaumu, mbona nilikuwa na imani sana? Ulikuwa na hisia, ulikuwa na mhemko. Mbona niliamini kabisa kwamba mchumba huu ni wa kwangu na bado ameenda kwa mtu mwingine? Ulikuwa unaongozwa na mihemko, sio imani. Maana imani inakuongoza kwa Mungu na kumwachilia Mungu afanye kilicho sahihi, kwa kuwa ana kusudio mema, ana makusudio mema katika maisha yako. Imani sio kumlazimisha Mungu atende kile ambacho unataka wewe. Imani ni kumwachilia Mungu atende kilicho sahihi, maana unamwamini kwamba hata kuangusha. Hiyo ndio imani. Imani inafanya kazi katika kiwango cha juu kuliko kile tunachoweza kuona, kushika au kuhisi. Akili zetu za asili zinategemea hisia tano, lakini imani inaguswa na ulimwengu usioonekana. Haleluya! Hiyo ndivyo imani ilivyo. Imani inaenda zaidi ya hisia za kawaida za kibinadamu. Lakini zingatia sentensi hii: imani itakamilika kwa mazoezi na matumizi. Imani isiyotumika inadhoofika na kusinyaa na kupotea. Ni kama viungo vya mwili tu. Mtu ambaye yuko active, misuli yake iko active, anafanya kazi mara kwa mara, misuli inakuwa imara zaidi. Mtu ambaye amekaa idle, misuli inapotea kabisa. Na kuna uhusiano mkubwa kati ya kupotea kwa misuli na kuishi muda mrefu. Mchungaji unamaanisha nini? Yaani misuli ikiwa iko active zaidi ndipo unaishi maisha marefu zaidi. Lakini misuli ikiwa haiko active unaondoka haraka. Ndio maana wataalamu wa afya wote wanakazania lishe na mazoezi, lishe na mazoezi, lishe na mazoezi. Una lishe nzuri lakini hauko active, utaondoka. Vivyo hivyo na imani. Unakula neno la Mungu lakini hufanyii kazi imani, utakufa kiroho. Imani inahitaji mazoezi, lazima uifanyie mazoezi imani. Hii inamaanisha imani hukua tunapoitumia, na inaenda kwa hatua, maana kuna ndogo, inaongezeka size kulingana na matumizi yake. Kama vile misuli inavyokuwa imara kwa mazoezi, imani inaimarika kwa vitendo. Ingiza imani katika vitendo. Nimehangaika sana kuweka vizuri neno hili, lakini naamini ya kwamba tutaliweka sawasawa vizuri kabisa. Kuna tofauti kubwa kati ya imani na kuamini, faith and belief. Japo vina ukaribu na mfanano mkubwa sana, lakini viko tofauti. Sasa kuamini ni kukubali, ambayo ni belief, ni kukubali kiakili kuwa jambo fulani ni kweli au lipo bila ushahidi. Unaona kama vinafanana lakini viko tofauti. Nifuatilie vizuri utaelewa. Kuamini au belief ni kukubali kiakili kuwa jambo fulani ni kweli au lipo bila ushahidi. Imani au faith ni kuweka uhakika kabisa kwa kitu au mtu, ni kumtumaini Mungu kwa ukamilifu kiasi cha kufanya uchukue hatua. Umeona ile ya kwanza ambayo kuamini au belief ni kukubali kiakili kuwa jambo fulani ni kweli au lipo bila ushahidi, yenyewe inaishia hapo. Lakini faith ambayo sasa ndiyo imani yenyewe ni kuweka uhakika kabisa kwa kitu au mtu, ni kumtumaini Mungu kwa ukamilifu kiasi cha kufanya uchukue hatua. Bado pasta, mimi sijakuelewa. Hebu tuangalie imani hapa katika definition ya pili, hadi uchukue hatua. Ni sawa na uko nyumbani pale, una njaa, mama unajiandaa kupika, unakuja kuangalia katika ndoo yako ya unga, chombo chako hakuna unga, unakuja kuangalia hakuna mboga.
Alafu mume wako anakupigia simu anakwambia ninaleta unga baada ya masaa 2. Na wewe unaangalia muda wako, yanapokaribia masaa 2 unaanza kuchemsha maji ili akija unapika kabisa. Kitendo cha wewe kuanza kuchemsha maji, hiyo inaitwa imani. Hiyo inaitwa imani. Na ili imani uingize kwenye vitendo, lazima umuelewe aliyekuambia analeta unga. Kuna watu ambao akikwambia nakuletea unga, atarudi nyumbani baada ya siku 3 na haji na huo unga. Kuna watu akikwambia jambo, inabidi uliangalie mara mbili. Kuna ugonjwa fulani wa niite ugonjwa niite changamoto ya akili ambayo inaitwa narcissistic personality disorder. Watu wa namna hii, moja ya sifa zao kubwa inaitwa grandiosity, ambao ni ile kujitaka waone, yani wanahitaji kuonekana kwamba wao wako super, wako juu kuliko watu wengine. Hii kitendo kinawafanya watu wenye ENDP kuwa waongo sana, kwa sababu anapoongea uongo ndipo anajisikia kuwa yuko juu. Kwa anaweza kutunga story na kusimulia kitu ambacho hata hakiexist. Kwa hiyo akikuahidi kitu, akikwambia jambo, fikiria mara mbili mbili. Watu wengi wenye hii NDP mara nyingi sana ni watu wazuri kwenye kuahidi, lakini hawatekelezi. Anaweza kuambia nitakupa milioni 20 milele daima, utaipata. Kinachofanya tumwamini Mungu kabisa na tuchukue hatua ni kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema hasemi uongo. Najua kuna mtu ananitazama anasema nilimwamini Mungu kwa habari ya uponyaji. Nilimwomba Mungu aniponye na nikaamini ya kwamba ameniponya na nikachukua hatua, lakini sikuona matokeo. Stop hapo kidogo nikwambie kitu. Kuna uwezekano kabisa, wewe sio kuna uwezekano. Ulipoomba ya kwamba Mungu akuponye, wewe ukaona kwamba Mungu hajakuponya. Uponyaji ni process, sio kila uponyaji ni point. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo ili uponyaji ukamilike. Mungu atusaidie sana. Juzi, wiki iliyopita, kuna binti mmoja ambaye nilikutana naye ofisini kwangu. Ameletwa na wazazi. Hawezi kutembea vizuri. Kwa mujibu wa madaktari, ana changamoto katika mfumo wa neva za miguu. Na alipewa dawa hospitalini mara ya kwanza. Baada ya kupewa dawa akawa vizuri na akarudi shule. Akaenda baadaye tatizo likarudi, akapelekwa hospitali nyingine tena. Akapewa dawa, akawa vizuri. Dawa zilipoisha, hali yake ikarudi tena. Very smart binti akilini, akili ziko vizuri kabisa. Ameletwa ofisini kwangu, ameshikiliwa, hawezi kutembea. Nilichukua muda kidogo kuongea naye na wazazi wake. Lakini moja ilikuwa ni kujenga imani, lakini pili kuwaeleza kwa nini anapitia ile hali. Tukafanya maombi kama mara 4 hivi, kama sijakosea, mara 4 au 5. Baada kila hatua ya maombi tuliyofanya, kuna kitu kilikuwa kinatokea. Kuna kitu kilikuwa kinatokea. Aliyeingia akiwa ameshikwa akatoka ofisini kwangu akiwa anatembea. Lakini wakati anatembea alikuwa bado anapepesuka kidogo. Unasema hapa maana yake ni nini? Nilimwambia wakati anatembea, nikamwambia umeshapona, kilichobakia ni mazoezi. Kwamba kitendo cha angalau kutembea unapepesuka bila kushikiliwa ni ishara kwamba kuna kitu kimefanyika bila dawa, kwa nguvu ya Mungu. Kazi yako ni kufanyia mazoezi. Imani ni kuweka uhakika kabisa kiasi kwamba unachukua hatua. Imani ni kuchemsha maji ya ugali kwa kuwa umeambiwa unga unaletwa. Hiyo ndio imani. Mungu atusaidie sana. Waliosikiliza somo ambalo limepita, nikasema imani ni kuandaa maternity dressing, lile gauni la wajawazito wakati hujashika mimba. Imani ni kununua nguo za mtoto mchanga wakati hajazaliwa na umeambiwa huwezi kuzaa kwa sababu tumbo lako haliwezi kubeba mtoto. Hiyo ndio imani. Na tumesema imani inahitaji mazoezi pale mwanzoni kabisa.
Hapa kwenye mazoezi ndipo watu walio wengi sasa wanachemka wakati wakiwa kwenye mazoezi. Mtoto anayejifunza kutembea haanzi na kutembea, anaanza na kufundishwa kukaa. Lakini target ni kutembea. Sasa mtu mwingine anahitaji amuone mtoto akiwa anatembea kabla hajapitia stage. Vivyo hivyo usije ukaanza kuona kuna vitu vya imani ambavyo havijatokea ukaanza kukata tamaa. Upo kwenye process, na kwenye mazoezi ni kawaida kukosea. Ukiona watu wanapiga mziki unapendeza, wimbo mzuri unapendeza wa vyombo pale, walifanya mazoezi mengi sana. Wewe unaishia tu kuangalia pale. Ikiwa unapenda kupiga piano, usikimbilie tu unapoona watu wanapiga piano, wanazungusha, wanapiga ile mikwara yote, na unatamani ufike overnight, uanze kufika ile. Hapana. Walipitia mazoezi mengi, walijaribu mara kadhaa, walishindwa mara kadhaa. Kuna saa kidole kilibonyeza key ambayo sio, na sauti ikatoka mbaya, lakini akarudia mazoezi mpaka akaweza. Vivyo hivyo na imani iko hivyo hivyo. Inatakiwa ukubali kuanza mazoezi madogo madogo ya imani, na inatakiwa ukubali makosa pale unapokosea. Usije ukikosea ukaanza kukata tamaa ukarudi nyuma. Imani ni kwamba unapokosea unaangalia umekosea wapi, na unakuja unajifunza, unaanza upya tena, unajifunza tena. Kwenye kitabu kinaitwa Faith I Live By, ukurasa wa 104 paragrafu ya pili, anasema imani ni kushika mkono wa Kristo katika kila dharura. Kila dharura. Kuna suluhisho la haraka. Shikilia. Shikilia. Mliwahi kusikia hadithi ya mtembea kwenye kamba maarufu, au mfano wa mtembea kamba kwa jina lingine maarufu sana? Hii hadithi imesimuliwa sana sana sana. Alikuwa ni mtu maarufu ambaye alikuwa na uwezo wa kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, eneo moja kwenda eneo jingine kwa kamba. Ni wale kama watu wa sarakasi huku kwetu. Kwa unamwona mtu anatembea juu ya kamba, anatembea juu ya kamba, anatembea juu ya kamba, na mara nyingi sana kinachofanya wewe ushindwe kutembea kwenye ile kamba ni kwa sababu huna mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo ukianza kuangalia huku na huku unawaza kuanguka. Unapoanza kuanguka inakuwa halisi unaanguka. Lakini mwenzako anatembea juu ya kamba pale kwenye eneo jebamba sana, akili yake haiwazi kuanguka. Akili yake inawaza kutembea. Ndio mtazamo ulivyo tofauti hapo. Kwa sababu hata hapa ambapo umekaa hapo sasa hivi hapo kwenye kiti ulichokaa unanisikiliza, kwenye kochi lako nyumbani au kwenye gari, umeshika kiti chako vizuri kabisa, uko comfortable kwa sababu huku na huku unaona kuna ardhi. Ndio maana nakupa ujasiri, huna wasiwasi wowote. Lakini siku utakapotambua kwamba kwa mfano ikatokea watu wakuambia, unajua hapo ulipokaa kiti chako tu ndicho kipo kwenye sehemu ngumu, kwingine kote ni shimo refu, ila hayo matairi unayoona ni makaratasi, umedanganywa. Kwa hiyo ukiteleza tu kwenda upande huu umedondoka kwenda futi 2000 kwenda chini, utaanza kutoa jasho mikononi kwa woga, kwa sababu unajua. Sasa huyu mtembea kamba ambaye anatembea juu ya kamba maarufu alikuwa anatembea, akaanza kuwauliza watu, nani anaamini kuwa anaweza kupita na mtu mgongoni mwangu juu ya kamba? Watu wakapiga makofi kwa nguvu, anasema tunakubali unaweza, tunakubali unaweza. Hao watu hao. Anasema mtembea kwenye kamba, nani anajitolea kupanda mgongoni mwangu? Kimya, hakuna aliyejibu. Hapa mwanzoni alipouliza nani anaamini kwamba mimi naweza kutembea juu ya kamba ili hali nimebeba mtu mgongoni, watu wote wakasema tunajua unaweza, tunajua. Nani anajitolea nimbebe? Hakuna aliyejitokeza. Hii ndiyo tofauti ya imani na kuamini ambayo nimeelezea pale juu. Watu waliamini kuwa anaweza, lakini hakuna aliyekuwa na imani ya kumtumaini kwa maisha yao. Risk. Nakumbuka kwenye somo lililopita nilitoa mfano wa mtu ambaye nilikuwa namhudumia, ambaye alikuwa anashambuliwa na nguvu za giza na anaona watu wakimfanyia vituko vya ajabu, mtu akimrushia vitu vya ajabu. Nilipomsomea andiko ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa juu yako itakayofanikiwa, akaniambia ile andiko analiamini. Lakini nikamuuliza, inakuwaje uliamini hili andiko na bado wachawi waweze kukuloga? Tayari anashikwa na butwa. Ndio nikachukua muda wa kutosha kabisa kumuelewesha ili aweze kuamini na kuchukua hatua, kwenda katika ile imani ya kina, kwenda kwenye faith, sio belief. Belief ni kuamini unaishia hapo.
Faith ni kuchukua hatua. Maandiko mengi ya Biblia tunayasoma na tuna imani kwamba ni kweli, lakini hatuamini kiasi cha kuchukua hatua. Unaamini ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani, lakini bado unaogopa wachawi kijijini kwenu. Ni kitu gani hicho? Bado kuna nyumba unaogopa kula, maana watakuwekea kitu kibaya. Kule Usambani tunasema zongo. Alafu kutoka hapo, mimi nina imani, naamini Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo, unaamini, lakini ile imani haijawa na ushawishi wa kutosha ili uchukue hatua. Naamini kila mmoja anayenisikiliza unaanza kujikosoa mwenyewe, unaanza kujikosoa mwenyewe, unaanza kujikosoa mwenyewe ili uanze kuchukua hatua. Ni wangapi wanaamini ya kwamba ninaweza kutembea kwenye kamba na mtu mgongoni? Unashadadia kabisa, tunaamini unaweza, lakini Mungu akisema nani anayejitolea ni mbebe mgongoni? Kimya. Yule mwanamke mjane ambaye alitoa senti moja, senti mbili, samahani kama nitakuwa nimekosea. Yesu akasema huyu ndiye ametoa kuliko wote. Kwa nini? Anasema kwa kuwa alitoa vyote. Yaani hii ndio kila alicho nacho. Yaani sadaka yule mama ilikuwa amemaliza akiba. Yesu anasema wengine wote ambao mnahisi wametoa vitu vingi hawa wametoa kutoka kwenye akiba iliyosalia, yaani kwenye ongezeko. Kwa hiyo kuna mali nyingi sana wameiacha, bado tumaini lao lipo kwenye mali. Yule mjane ni kana kwamba tumaini lake lote lilikuwa kwa Mungu, mpaka mali aliyokuwa nayo yote alitoa, akasema sijabaki na chochote. Relax. Naongelea wajane leo zaidi. Unakumbuka mjane wa Sarepta ambaye mtumishi wa Mungu Eliya alitumwa na Mungu aende kuishi kwake wakati wa njaa. Alimkuta yule mama anaokota kuni, anaandaa mkate kwa ajili yake na mtoto wake wale wafe. Nataka uone sasa imani inayochukua hatua ni tofauti na ile belief, ni tofauti na faith. Faith inakusukuma kuchukua hatua. Belief inaishia tu kuamini bila ushahidi. Done. Twende vizuri. Mtumishi wa Mungu akamsalimia, akamwambia mama, naomba maji. Yule mama alinyanyuka akaenda kuleta maji. Mtumishi wa Mungu akamwambia sio maji tu, na chakula pia, nitengenezee na mkate nile. Mama akamwambia kilichobakia ndo nilikuwa naokota kuni hapa nikapike ili nile na mtoto wangu tufe. Sikia maneno ya Eliya, nenda ukanitengenezee nile mimi kwanza, maana Bwana asema unga hautakata, mafuta hayataisha hadi msimu wa njaa utakapopita. Nataka uone sasa faith na sio belief. Faith ni ipi? Mama akaenda akakanda unga bila kuuliza maswali. Unajua kuna baraka nyingi sana umezifungia kwenye maisha yako na ni zako kwa sababu hukuchukua hatua. Kwenye kile kitabu cha Faith I Live By au Imani Ninayoishi, ukurasa 104 paragrafu ya 5, kuna maneno haya. Kuna wengi wenye imani ya jina tu, anasema Ellen White. Kuna wengi wenye imani ya jina tu, lakini imani halisi si kuamini mafundisho, ni kanuni hai inayofanya kazi. Kwa hiyo hoja sio kuamini tu tunachokisema, ni kwenda kukifanyia kazi. Ninafurahi sana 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 napokutana na watu huko barabarani, napokutana na watu katika maofisi, napokutana na watu katika biashara ambao wamefanyia imani mafundisho ambayo wanayafundisha na wanaona matokeo. Biashara zinaenda mbali, wengine wanafanikiwa katika masomo yao, wanasonga mbele, wanaenda vizuri. Wengine katika ajira zao wanaperform mpaka mabosi wao wanashangaa uwezo wao umekuwaje, kwa sababu walifanyia kazi imani. Imani ni sarafu ya mbinguni, usije ukasahau hili. Kama vile pesa zinavyotumika kununua vitu ulimwenguni, Imani ndiyo inayotufanya kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea katika maisha yetu. Una habari ya kwamba bila imani hatuwezi kupokea wokovu. Kwa hata tunapoongea habari ya wokovu, kuokolewa nini, ni kwa imani. Maana wewe hujawahi kumuona Yesu akifa msalabani, hukuwahi kumuona wewe, lakini uliposomewa neno ukaamini ya kwamba amekufa msalabani, akafufuka kwa ajili yangu, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na akatupa vipawa. Kwa kuamini hivyo ya kwamba Yesu ni Mwokozi, unaokoka. Bila imani huwezi kupokea wokovu. Waefeso 2 fungu la 8 na 9 utasoma kwa muda wako, lakini anasema maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa sikiliza vizuri. Pasipo imani hatuwezi kutembea katika uponyaji wa kimungu, divinely healing. Huwezi kutembea, maana katika uponyaji wa kimungu hakuna sindano wala hakuna kidonge, ni imani. Isaya 53 fungu la 5, samani 53 fungu la 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Inaongelea sentensi iliyopita tayari. Kwa kila mjeledi waliopigwa, kila mate aliyotemewa, kila aina ya msukumo aliyopigwa akachubuliwa chini, kila aina ya kebehi aliyofanyiwa ilikuwa inaleta uponyaji wa mwili. Hatuwezi kupata mafanikio ya kiroho na kiuchumi bila imani. Unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, mbona kuna watu na waona wamefanikiwa kibiashara, kiuchumi, wana majumba mazuri, wana magari, wana maisha mazuri, ili hali hata Mungu hawamjui wala kumtambua na wala hawajui chochote. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaona wamefanikiwa kwa macho ya damu na nyama, lakini katika macho ya rohoni hawana mafanikio. Wale ni fukara kuliko ombaomba aliyeko barabarani. Unaweza ukawa na magari na majumba mazuri, lakini huna raha ndani ya hiyo nyumba. Unaweza ukawa na magari na pesa za kutosha kwenye akaunti yako, lakini unateswa na magonjwa, unakula vidonge kila siku. Ila kuna mtu sasa hivi ninavyoongea anaishi katika nyumba ya chumba kimoja, lakini ana miaka 7 hajui kidonge kwenye mwili. Nani amefanikiwa hapo? Hatuwezi kupata hekima na mwongozo wa Mungu bila imani. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 5 na la 6 anasema, lakini mtu wa kwenu akikosa hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila na aombe kwa imani. Sentensi hiyo, kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Kuna jambo unahitaji hekima ya kimungu, aidha namna ya kuishi na mume wako, namna ya kuishi na mke wako, namna ya kulea watoto wako, namna ya kuchea kikao. Maana Mungu amekupa neema kuwa mkubwa, kwa kuna vikao inabidi uwe mwenyekiti ukakae kwenye vile vikao, unahitaji hekima. Anasema omba hiyo hekima kwa imani. Baada ya kumwomba Mungu kwamba akupe hekima, jione ukiwa umekaa kwenye kikao, ukiendesha kikao chenye wajumbe wakorofi, lakini wote wakiwa na kutii, wote wakiwa wanakusikiliza, wote wakiwa wametulia. Mungu ataleta utisho kwenye kile kikao. Jione ukinegotiate kwenye biashara kwa hekima. Jione ukitoa lecture kwa hekima, wewe mhadhiri wa chuo kikuu, kiasi kwamba wanafunzi wako wote wanafaulu somo lako na wanakuwa vizuri. Jione kwa imani wewe mwalimu wa shule ya msingi. Jione kwa imani wewe mwalimu wa shule ya sekondari. Jione kwa imani wewe mhubiri ambao unanisikiliza sasa hivi, Mungu amekupa karama kwa mhubiri. Jione kwa imani kuwa unatoa mahubiri ambayo yanagusa watu. Yeyote anayehitaji mwongozo wa hekima ya kimungu lazima awe na imani. Yesu mara kwa mara alisisitiza ya kwamba imani ndiyo ufunguo wa kupokea mambo kwa Mungu. Mimi sijui unahitaji kitu gani, lakini unaweza ukaandaa diary yako au notebook yako. Andika mambo yote ambayo unahitaji Mungu akutendee mwaka huu, lakini yaandike kwa sentensi ya kuonyesha kwamba yametimia tayari. Kwa hiyo badala ya kusema ninaomba unipatie kiwanja kwa ajili ya kujenga nyumba, andika hivi: asante kwa kuwa umenipatia kiwanja cha kujenga nyumba. Orodhesha mambo yako, yanaweza kuwa 10 au 20, yaandike kwa staili hii ya kushukuru.
Acha hapo. Unaweza ukaamua mara moja kwa wiki unasoma zile sentensi kwenye notebook yako au diary yako. Soma tu, jipangie ratiba mara moja au mara mbili. Unavyoendelea kusoma ndipo yanaingia na unayamalizia kwa jina la Yesu, na iwe hivyo. Mwaka ukiisha, rudi kwenye diary yako. Kile ambacho uliona Mungu amekitenda tayari, kipigie tiki. Kile ambacho unaona bado, kivuke kiingie mwaka mwingine. Ongeza na mengine. Utajikuta ndani ya miaka mitatu, miaka mitano umefanya mambo makubwa kuliko hapo nyuma ukiwa hujui siri hizi. Yesu mara kwa mara amesisitiza ya kwamba imani ndio ufunguo wa kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, mimi napenda kutumia lugha hii. Imani ni kijiko cha kuchota baraka za kiroho katika ulimwengu usioonekana na kuzileta halisi katika ulimwengu unaonekana. Ukijua hivi utajua umuhimu wa imani. Kitabu cha Marko sura ile ya 5 fungu la 34, Yesu anasema, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda kwa amani, uwe mzima, usiwe na ugonjwa wako tena. Nilielezea vizuri kwenye somo lililopita. Marko 10:52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona tena, akamfuata Yesu njiani. Mathayo 8:13, Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Yule mtumishi wake akapona saa ile ile. Imani. Imani. Kile kitabu ambacho nimekinukuu sana leo kinaitwa Imani Ninayoishi au Faith I Live By, ukurasa ule wa 104 paragrafu ya 6, anasema imani ni mkono ambao roho inashika juu ya neema na rehema za kimungu. Kwa hiyo imefananisha pia imani kama mkono ambao unashika. Rafiki yangu, imani sio wazo la kidini, ni sheria inayotawala ulimwengu wa rohoni. Ndio sababu kuna watu wengine ambao utawakuta watu wengine ambao hata sio watu wa kidini, lakini wanajua hii kanuni ya imani, wanaona matokeo katika maisha yao. Nimekutana nao wengi wengi sana. Wakati nafundisha hili somo kwa mara ya kwanza, dada mmoja aliniambia, dada yangu akasema, mume wangu haendi kanisani, lakini hana stress tukipata changamoto, yeye anaamini Mungu anatenda na vinatendeka vile vile kama alivyoamini, hana msongo. Anasema mpaka anajiuliza, mimi ninaye sali, mbona nazidiwa na huyu? Huyu mtu anajua kanuni hii. Imani ni sheria ya ulimwengu wa rohoni. Kama vile nguvu ya mvutano au mvuto wa ardhi unavyotawala ulimwengu wa asili, imani ndiyo mfumo wa uendeshaji wa ulimwengu wa kimungu. Hakuna jambo linalotendeka katika ulimwengu wa kiroho pasipo imani. Hakuna. Kwa hiyo ukishaelewa hii kanuni vizuri, kuna vitu vingi sana utaanza kuvibadilisha kwenye maisha yako. Uchumi wa dunia unategemea sarafu, euro, yen, dinar. Bila pesa huwezi kununua bidhaa, na unajua hili kabisa, au huduma halali. Vivyo hivyo katika uchumi wa kimungu, imani ndio sarafu pekee inayokubalika kununua bidhaa yoyote unayohitaji katika ulimwengu wa kiroho. Unataka amani ya moyo, imani. Unataka uponyaji, imani. Unataka hekima, imani. Waumini wengi ni matajiri kiroho, lakini wanaishi kama maskini kwa sababu hawana uelewa wa imani. Wanamsubiri Mungu, lakini Mungu anawasubiri wao watumie imani. Wengi sana. Hata malaika waliotumwa kutumikia wanapokutazama namna hiyo wanasema ana utajiri mwingi wa kiroho, lakini hajawahi kuutumia. Anasubiri Mungu amtendee, wakati Mungu anasubiri huyu mtu atumie imani yake. Mko hapo tumekaa, umetulia. Natamani somo la leo likunyanyue kutoka hali fulani ulionayo, uanze kupiga hatua na utaanza kuona matokeo. Watu wengi imani yao inakuwa challenged, inaingia kwenye changamoto pale ambapo wanapoona kile wanachokiri na kukiamini hakionekani katika macho ya damu na nyama. Ukitaka uone katika damu na nyama, nenda maabara ukafanye scientific experiments. Huko ndio mambo yake hapo, ambapo utachukua hydrogen, utachukua na oxygen, utaichanganya, utapata maji. Kwenye imani hatutumii macho haya, tunatumia macho ya rohoni ili kiumbike kije katika macho ya mwilini. Narudia sentensi hii.
Waumini wengi sana ni matajiri kiroho, lakini wanaishi kama maskini kwa sababu hawana uelewa wa imani. Wanamsubiri Mungu, lakini Mungu anawasubiri wao watumie imani. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza mambo yafuatayo yakusaidie kukuchokoza ili baada ya somo hili ukaanze kufanya mazoezi imani. Imani ndiyo inayoamua nani apokee muujiza, nani asipokee. Imani. Pastor. Ndio, imani. Yesu katika huduma zake nyingi kijijini kwao alikozaliwa, Biblia inasema alifanya miujiza michache. Sio kwa sababu alikuwa hawezi kufanya miujiza, ila ni kwa sababu watu wa kijijini kwao walikuwa na upungufu wa imani kwa kuwa wanamjua tangu utoto. Sasa huyu alikuwa anapiga randa tu hapa. Biblia ndivyo inavyosema. Imani ndio inayoamua nani anapokea muujiza na nani hapokei. Nataka kidogo niwatie wivu ndugu zangu wa Sabato. Nimewaambieni kwamba katika huduma yangu mimi ambayo Mungu amenipa, nimeona watu wa madhehebu mengine wakipokea uponyaji kuliko watu wangu. Ni kwa sababu watu wangu walio wengi wanamjua Mmbaga tangu anasoma sekondari, wengine hata walimchangia ada ya chuo. Lakini hao wengine ndio wamenijua juzi, kwa hiyo imani yao ni kubwa sana. Hivi ndivyo imani jinsi ilivyo. Imani ndiyo inayoamua nani anatembea katika utoshelevu wa Mungu na nani anahangaika. Ni imani ndio inayoamua. Nikisema utoshelevu wa kimungu, nimetoa neno abundance. Imani ndio inayoamua ni nani ana kila kitu. Ndiyo sababu mtazaliwa katika kijiji kimoja, mtasoma shule moja, lakini mkitoka hapo mnaanza kuishi maisha tofauti. Mnapata mshahara mmoja, mnaishi ofisi moja, mshahara ni mmoja, lakini mwingine ana mafanikio makubwa kuliko mwingine, na mko cheo kimoja na mnapata mshahara sawa, lakini maisha yenu yako tofauti. Utajiuliza kuna nini kinachoendelea hapa? Mnatoka familia moja, lakini mko tofauti kabisa kiuchumi. Wakati mwingine, narudia tena, mko ofisi moja, mna cheo kimoja, mnapata mshahara sawa, lakini ukija kuangalia maisha halisia, kuna ambaye anaenjoy maisha, kuna ambaye anateseka. Ishu sio majukumu mtu alionayo. Pasa unajua kuna wengine wana majukumu makubwa kwenye familia zao kuliko wengine. Mentality, imani. Imani ndio ambayo inaamua nani anapokea amani na nani anaishi kwa hofu. Ni imani. Nadhani ni kipindi kilichopita niliwaambieni kwamba wanasayansi wamekuwa shocked na sasa hivi wanafanya research ambao akina Dr. Bruce Lipton na Gregg Braden miaka mingi iliyopita wameongelea habari hii. Sasa hivi ndio wanaanza kushtuka, wanasema tunafanyia utafiti baada ya kuwachunguza watu ambao walionekana wana saratani, lakini kuna watu ambao hawakuamini kwamba wana saratani. Sina maana walikataa. Kuna kukataa na kutokuamini. Usije ukachanganya mafaili. Mtu ambaye anasema nakataa, mimi sina saratani, hiyo ni negative statement, haina matokeo. Lakini mtu ambaye anasema ya kwamba mimi ni mzima, mwili wangu unafanya kazi vizuri, ninaibiwa na alikufa ndani ya miezi mitatu. Vipimo vingine vilipokuja, majibu yake hana saratani. Kumbe walifanya kitu inaitwa misdiagnosis. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba imani sio dhana ya kidini, ni kanuni inayotenda kazi na ni halisi. Kuna mtu unanitazama, unaumwa, acha kusema ninakataa huu ugonjwa. Hiyo ni negative statement. Hata kama unaiona kama ni positive, haukatai ugonjwa, hapana, ila kiri uzima. Mdhaifu na aseme mimi nina nguvu. Angalia hiyo statement. Let the weak say I'm strong. Hasemi mdhaifu na aseme mimi sina udhaifu. Hiyo ni ina sound positive lakini sio positive. Inaongeza matatizo. Mungu atusaidie. Imani ndio inayoamua nani anashinda changamoto na nani anavunjwa na matatizo. Imani ndio inayoamua nani anayavunja vunja matatizo, nani anavunjwa vunjwa na matatizo. Tofauti kabisa.
Mathayo 9:29, Yesu anasema kwa kadri ya imani yenu na iwe kwenu hivyo. Unaamini kidogo utapata kidogo. Ndio maana anasema apandaye haba atavuna haba, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Vivyo hivyo ni katika matoleo yetu. Kuna ambaye anabarikiwa sana na kuna anabarikiwa kidogo, kwa mujibu alivyotoa. Uwingi ni moyo uliomsukuma kutoa. Ndio sababu mimi siamini katika staili za makanisani za kuwalazimisha watu kutoa sadaka kwa vitisho. Huyu mtu hataona matokeo ya sadaka yake. Lakini mwache mtu atoe sadaka kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Ukitaka uone matokeo ya sadaka, toa sadaka kwa kushangilia ndani ya moyo wako. Ushawishi moyo kwamba hiki ninachokifanya ni kizuri, ni kizuri na kina faida na kina baraka. Nenda kutoa sadaka ukiwa na cheerful heart, moyo wa kushangilia, moyo wa kufurahia, utaona matokeo ya sadaka uliyoitoa. Nenda kasaidia maskini kwa furaha kabisa, kwa imani na ukishangilia. Mungu amenipa fursa ya kusaidia mtu. Mungu amenipa fursa ya kujenga kanisa. Mungu amenipa fursa kuchangia simenti. Mungu amenipa fursa, Mungu amenipa fursa. Unafanya kwa furaha na kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Ndio maana mimi sikubaliani na wachungaji ambao mtu anampigia simu, mchungaji, naomba unisaidie, uniombee. Anamwambia panda mbegu kwanza. Uponyaji umekuwa biashara. Mmepewa bure, toeni bure. Hii sadaka huyo mtu ataitoa, atakupa, utakula, lakini haina baraka kwake. Umemlaghai muumini. Hii sio halali kabisa. Lazima atoe kwa imani, atoe kwa hiari, atoe kwa furaha. Kwenye kitabu cha Our High Calling kurasa 119 paragrafu ya 5 anasema imani si hisia. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kushika kitu ambacho macho hayaoni. Fikiria unaingia kwenye duka la kifahari ambapo kila kitu ni bure: magari, nyumba, mavazi, chakula. Kila kitu ukiingia hapo unachukua unachokitaka free. Ukiingia kwenye shelf ambayo kuna picha za nyumba, una select nyumba unayotaka, unaambiwa location ilipo, unaenda kuichukua nyumba bure. Fikiria hivyo sasa hivi. Lakini kuna sharti moja tu. Unahitaji sarafu sahihi ili uweze kutoka na vitu hivyo. Mchungaji, umesema ni bure? Ndio, ni bure kwa sababu kama wanakuambia ili uweze chagua gari lolote unalotaka hapo kwenye duka, lakini nahitaji shilingi 10 ya Tanzania. Shilingi 10 tu ni ndogo sana. Hata kizazi hiki hawajui shilingi 10 inafananaje. Kidogo sana. Au senti 50 ambayo ilikuwa inasungura. Unaambia hiyo tu, ukileta hiyo mambo yameisha. Senti 50 Tanzania haina thamani, ni valueless. Lakini unaambia ukiwa nayo hiyo tu. Imani sio kitu kikubwa kama unavyodhani wewe. Katika ufalme wa Mungu, imani ndiyo sarafu hiyo. Bila imani huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Ni sarafu inaonekana ndogo, lakini inafanya kazi kubwa sana. Mchungaji, sijakuelewa. Yesu anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Kama mtu mwenye imani saizi ya punje ya haradali au mbegu ya sukuma wiki ana uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukang'oka, habari gani juu ya mtu mwenye imani kama punje ya ngano? Habari gani juu ya mtu mwenye imani kama punje ya muhindi? Tafakari, uione imani yako inatakiwa kukuzwa zaidi hapo. Huwezi kupata wokovu kwa matendo mema, hilo nimelisema sana. Unapokea wokovu kwa imani. Matendo mema ni matokeo ya wokovu. Huwezi kupata amani kwa kujizuia mwenyewe, utapokea kwa imani. Imani ni miamala au muamala wa kiroho. Imani yako imekuponya, enenda, imani yako imekuponya, yamerudiwa. Binti yangu, imani yako imekuokoa, yamerudiwa mara kadhaa.
Ingiza imani katika vitendo. Mwamini Mungu kwa uaminifu wake yeye, yaani Mungu yeye ndiye mwaminifu. Amini hivyo, sio usijenge imani kwako, jenga imani kwa Mungu. Ndio maana Petro alipoona mtini umenyauka akamwambia Bwana, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akamwambia mwamini Mungu. Mwamini Mungu katika uhakika wake kwamba Mungu ana uwezo, Mungu ni mwaminifu, Mungu anakupenda. Na kama Mungu anakupenda, Mungu yuko tayari kukutendea lililo bora. Anaweza asitende unachotaka, ila akakutendea unachotakiwa. Wewe unataka Panado, lakini amegundua kwamba unatakiwa upate dawa ya malaria ili kuua wadudu. Hukuomba dawa ya malaria, uliomba dawa ya kuondoa maumivu, yeye akaua Plasmodium kabisa. Huyu ndiye Mungu wetu. Endelea kutuma maombi yako katika namba inayopita hapo kwenye skrini yako. Tunapokwenda kuomba sasa, ziko shuhuda nyingi ambazo zimekuja. Nadhani Jumatano ijayo itabidi nianze kuzisoma baadhi yake, muone kile ambacho Mungu amewatendea watu kwenye vipindi vilivyopita. Na huyu Mungu aliyetenda ndiye anakwenda kutenda na kwako pia. Mungu anakwenda kutenda. Kuna mtu sasa hivi unatuma meseji yako, unapitia changamoto za kifamilia, Mungu anakwenda kutenda. Unapitia changamoto ya ugonjwa, unatuma ujumbe wako hapo kwenye chatting, Mungu anakwenda kukugusa. Huo ugonjwa wako huo, usiutazame ukubwa wake, mwangalie Mungu na ukubwa wake. Angalia uaminifu wa Mungu. Unahitaji uombee kuhusu masuala ya ajira, Mungu anakwenda kutenda. Mahusiano, wachumba, ndoa, Mungu anakwenda kutenda. Elimu, mambo ya shule, umetuma ujumbe wako hapo sasa hivi, Mungu anakwenda kutenda. Tunakwenda kuomba sasa. Tulia hapo ulipo, kwa mazingira uliopo, tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Siku ya leo imani yake imekuzwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na leo umeanza kumwonyesha jinsi ambavyo imani inavyotenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Na umemkazia juu ya masuala ya kufanyia mazoezi imani. Naomba neema yako ikawe juu yake. Na hata hivi tunavyoomba sasa, kuna mtu hivi tunavyoomba anafunguliwa dhidi ya nguvu za giza. Wewe ambao unasikia sauti hii, hizo nguvu za giza ambazo zimefunga maisha yako, ninaziamuru kwa jina la Yesu Kristo zikuachie sasa. Ewe pepo mchafu, umemfunga mtoto wa Mungu kwa muda mrefu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Kuna mtu hivi tunavyoomba ana changamoto ya maumivu katika mwili wake. Hapo ulipo sasa hivi, amini nguvu ya Mungu iko hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yanatoweka milele. Ninaomba kwa ajili ya ndoa, ninaomba kwa ajili ya mahusiano ya vijana, ninaomba kwa ajili ya uchumi, ninaomba kwa ajili ya afya ya mtoto wako, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anapitia changamoto katika maisha ya ajira kule kazini. Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na imani ya watoto wako, wakapokee. Asante maana umesikia na unakwenda kutenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kushare somo hili na marafiki zako wengi. Shiriki huduma hii kwa kutuma masomo haya kwa watu wengi kwa kadri uwezavyo. Bwana akubariki.